Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ni aje, ni vipi bana, karibu katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media. E bana, asante za nguvu kwako wewe ambaye kila siku unaweka macho na masikio yako kuweza kutizama taarifa kemkem za kimichezo pindi muda wote tunapoweza kukuwekea kwenye chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, cha kufanya shika simu yako hapo ya mkononi, kama bado kuna neno jekundu limeandikwa neno subscribe, kisha unabonyeza na alama ya kengele. Hapa sasa unakuwa miongoni mwa Watanzania ambao wanapata na kuweza kuburudika na taarifa kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinawafikia muda wowote pindi ambapo zinaweza kujiri ndani na nje ya Tanzania. Wanakuwa ni sehemu ya watu ambao wananufaika nazo kuweza kuzipata habari kama hizi na nyinginezo nyingi. Cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo unajiweka karibu na chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ujanja wote wanatizama Winner Media, fuatilia na majibu utakuja kuniambia. Hakuna ambaye asiyetizama channel ya Winner Media, number one sport channel, channel pendwa kabisa ya kimichezo. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kumaliza wakiwa unbeaten. Sasa unafahamu kwamba unbeaten ndio swala ambalo linazungumzika sasa hivi kila kona, nani ataweza kumfunga paka kengele, ndio msemo ambao unazungumzika kwa sasa. Nani anakwenda kuikwamisha ile unbeaten ya Yanga? Nani anaweza kumkwamisha Yanga msimu huu? Ndio swali ambalo timu za ligi kuu 16 zinaweza kujiuliza, nani anaweza kupata jibu. Inabidi Yanga wenyewe ndio watoe majibu kwa nini wanashindikana namna hii. Sasa leo hii kuna mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, mwendelezo wa ligi kuu. Unafahamu kwamba mchezo umepigwa majira saa 12 dakika 15 usiku kabisa, ambapo umeweza kutamatika chini ya mwamuzi Ramadhani Kayoko, ukiweza kushuhudia dakika 90 mabao yakiwa ni 2-0, huku Yanga wakiweza kuondoka kifua mbele mbele ya MBEYA City, ambao MBEYA City wametoka kuweza kumkwamisha Simba Sport Club kwa kuweza kutoa naye sare ya bao 1-1. Sasa kinachofuata kila mmoja wanafahamu ni zile mbilinge mbilinge na misemo ya Bwana Haji Sunday Manara baada ya timu yake ya Young African kuweza kufanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao mawili, mabao ya Fiston Kalala Mayele. Anazidi kusimama kwenye msimamo wa vinara wa ufungaji wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, anafikisha jumla ya magoli 10 ndani ya msimu huu sasa hivi. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba mpira dakika 90, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo haya, kwetu ni matokeo makubwa sana. Timu MBEYA City ni timu kubwa sana, ni timu ambayo inaheshimika, ni timu ambayo sio rahisi sana kuweza kupata matokeo mbele yao, lakini leo hii tumeweza kufanikiwa kwenye hilo, tunashukuru kuweza kupata alama hizi tatu muhimu. Tunajua kwamba Makolo huko wanaumia nini ambacho tunachokifanya. Tunajua kwamba Makolo wanatupitia wakati mgumu kwa sasa, lakini tunawaambia kwamba sisi ndio mabingwa wa hii nchi na ndio wawakilishi wa hii nchi na ndio watu pekee ambao Yanga ikiweza kushinda wao wanakuwa wana furaha na wanakuwa wana amani. Nchi yote inakuwa ikitetema pindi Fiston Kalala Mayele anapokuwa akiweza kutetema. Pia akaweza kuzungumzia swala la Tuisila Kisinda, goli lake weza kukataliwa, akasema kwamba hile haikuwa offside. Sielewi Ramadhani Kayoko aliweza kuingiwa na kitu gani ambacho kiweza kumfanya ashindwe kuweza kutoa maamuzi kwenye lile goli. Sasa hivi tungekuwa tunaondoka na alama tatu pia na mabao matatu, lakini mwamuzi ameweza kukataa bao letu la wazi kabisa. Ukiweza kutizama video tunajiuliza ile ilikuwa ni offside, ilikuwa ni faulo, lakini ilikuwa ni kitu gani? Lakini yote kwa yote alama tatu ni kitu muhimu kwa sasa. Tunajiandaa na mchezo ujao, Yanga hakuna kuweza kuisimamisha safari hii. Sasa Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara sasa hivi wanafikisha jumla ya mabao, jumla ya msimamo wanakuwa wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na alama zao 32, wakiweza kuongeza alama tatu, walikuwa na alama 29, sasa hivi wanafikisha alama 32. Huu ndo habari kemkemu ambazo hizi uweze kuzipata kokote, tunazipata hapa Winner Media.